Ajali mbaya barabarani imetokea katika eneo la Riverside baada ya magari matatu kugongana, huku lori moja likipoteza mwelekeo na kudondosha mzigo wake katikati ya barabara. Tukio hilo limesababisha usumbufu mkubwa wa usafiri baada ya mzigo kusambaa barabarani na kuziba njia, hali iliyosababisha msongamano mkubwa wa magari. Mashuhuda wa tukio wanasema ajali hiyo ilitokea ghafla na baada ya magari hayo kugongana, lori lilimwaga mzigo wake barabarani. Hadi sasa mamlaka husika hazijatoa taarifa rasmi kuhusu chanzo cha ajali hiyo wala idadi ya waliojeruhiwa au waliopoteza maisha. Uchunguzi unaendelea huku madereva wakishauriwa kutumia njia mbadala na kufuata maelekezo ya askari wa usalama barabarani hadi shughuli za uondoaji wa magari na mzigo zitakapokamilika. Anifa Saidi, Global TV.
Mkesha huu utaanza Ijumaa 31 mwezi wa 7 2026 katika uwanja wa Tanganyika Packers Pale jijini Dar es Salaam kuanzia saa 2 kamili usiku na kuendelea. Usipange kukosa, watu wa dini zote mnakaribishwa. Ni ule mkesha mkubwa, mkesha usiosahaulika, usiku wa kuvamia kambi za maadui na Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer.
Mkesha usiosahaulika unaitwa vamia kambi za maadui.
Vamia kambi za
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.